Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nikope lako sikio tafadhali, nikuelezee yale ambayo yametendeka. Watazamaji, mapinduzi huanza hivi. Usije ukadhani kwamba mapinduzi ama revolution inaanza kwa kuweza kuingia State House. Mapinduzi na revolution huanza kipindi ambapo wananchi wanazungumza kwa sauti moja bila ya kuongozwa na kiongozi yeyote. Like today, Thursday 20th June 2024, Kenyans countrywide are converging in every town to protest, to picket, to reject Finance Bill 2024. Wananchi hao wanasema kwamba tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, kazi yake ni kuongeza ushuru, kazi yake ni kukopa, kazi yake ni kuweza kumisuse pesa ambazo zimeweza kutolewa kama ushuru na wananchi. Kuna kitu fulani mtazamaji wangu ambacho kimeweza kunichekesha. Madaktari wameweza kuingilia mgomo wa Gen Z. Kuna wale Gen Z, yaani wale vijana ambao ni barubaru wenye wamemaliza shule ya upili, wamemaliza vyuo vikuu, wamemaliza college. KMPDU, Kenya Medical Practitioner Dentist Union, wameweza kusema na wao wameingia kwenye mgomo wa Wakenya ili kuweza kukataa mswada wa bajeti. Madaktari hawa wanasema hivi, wameweza kujitolea kupeana matibabu bure bila kulipisha chochote kuelekea kwa yule Mkenya yeyote mwenye ataumia kipindi ambapo wanaandamana kukataa mswada wa bajeti ambao uliweza kuletwa na William Ruto. KMPDU wakaweza kusema hivi, update: KMPDU will provide medical care to all peaceful demonstrators at Reject Finance Bill 2024 protest. Yani wale Wakenya ambao maybe watakuwa kwa town kuandamana, endapo wataweza kuumia pale pale pale, madaktari wako pale kuweza kuwapea first aid na kuweza kuwapea matibabu. Very nice. Wakenya wameweza kuungana kwa sauti moja. KMPDU Secretary General Davji Atellah announces that medics will support protesters from 12 p.m., ensuring their voices are heard and the citizens receive the necessary care during the demonstrators. Nasikia watazamaji wangu, nimekueleza kwamba mapinduzi mambo ya revolution iko karibu kuingia katika taifa la Kenya na itakuwa vigumu, na sioni William Ruto akimaliza hii 5 years endapo ataendelea kuongoza kwa kifua jinsi ambavyo anataka kuweza kuongoza wananchi kwa kifua. Sioni akimaliza hii miaka 5 because hawa vijana wataungana kwa sauti moja, hawa vijana watajitokeza kwa sauti moja, kisha waweza kumng'oa mamlakani. Ama William Ruto endapo atamaliza hii miaka 5, kumbuka kura nyingi ambazo aliweza kupata ni kutoka kwa vijana, nikimaanisha youths. Vijana hawa wataweza kukuja kwa sauti moja 2027 waweza kumuondoa mamlakani. Mtu asije akakudanganya eti kwamba kuna deep state. Sauti ya mwananchi ndio inazungumza. As we speak, maandamano yameweza kushuhudiwa Eldoret, Eldoret Town, Uasin Gishu County, nyumbani kwake William Samoei Arap Ruto. Na wao wameweza kusema kwamba maandamano si ya opposition peke yake. Eldoret wameweza kusema kwamba maandamano si ya opposition, kina Raila Odinga, akina ndugu zetu kutoka upande wa Lakeside penye natoka. Hapana, Eldoret wameweza kusema kwamba maandamano ni ya wananchi wote, na wao wameweza kuchoka na serikali ya Bwana Ruto. Hii ndio hali upande wa Eldoret.
Mtu asije akakudanganya kwamba maandamano ya mwaka huu 2024 mwezi wa 6 tarehe 20 eti kwamba yako sponsored na mtu yeyote. Kama yako sponsored, yakakuwa sponsored mpaka wananchi waweze kuandamana upande wa kaunti ya Uasin Gishu, Eldoret Town. Eldoret na wao wamechoka na ushuru ambao wanatolewa. Eldoret na wao wameweza kuchoka na ahadi za uongo. Eldoret na wao wanataka barabara mzuri. Eldoret nao wanataka accountability ya pesa ambazo wanatozwa kama ushuru. Sio kuweza kutozwa ushuru badala ya kuweza kufanyia maendeleo. Unapata the likes of Oscar Sudi weekendi wanaenda kwenye mikutano wakiwa na 20 million Kenyan shillings kwenda kutoa kama mchango. Yeye anachimba pesa wapi? Eldoret wanataka accountability of taxes. Wanataka kujua kwamba endapo tumeweza kucollect 3 trillion kama taxes, hizi 3 trillion zimeweza kufanya kazi kivipi? Sio pesa zile ziibwe. Oscar Sudi kwa sababu anatoka Uasin Gishu Eldoret, anaenda kwa mchango, anaweza kuwafumba macho na kuwabumbaza na shilingi milioni 20 wakiwaambia kwamba serikali yao inafanya kazi. Tukiachana na Eldoret, tuende moja kwa moja, director wetu atufululiza moja kwa moja mpaka upande wa Nakuru County. Nakuru County, ngome yake William Ruto, ngome ambayo iliweza kumpea kura kwa wingi, ngome ambayo iliweza kusema kwamba hawapangwingwi, ngome ambao waliweza kusema kwamba hawataki kumsikiliza Uhuru Kenyatta, waliweza kuandamana wakireject, wakisema kwamba wamechoka na utawala huu. Endapo vijana wa Kenya wangeweza kupewa muda hii leo 20th June 2024 wapige kura, waseme kwamba kati ya opposition na Kenya Kwanza ni gani ambao mtapigia waweze kukua serikali. Trust me, opposition wangeingia serikalini na waweze kuapishwa wiki ijayo Tuesday. Kama Nakuru, kama Eldoret wameweza kuamua kujitokeza kumkataa Bwana Ruto. Nakuru situation ndio hiyo. Kama kuna kitu ambacho sasa hivi kinamsumbua William Ruto kichwa na kinamnyima usingizi ni jinsi ambavyo vijana hawa wa Gen Z wanaandaa maandamano bila ya kukuwa sponsored. Wanaandaa maandamano ambayo ni peaceful, bila ya wizi, bila ya kuvunja magari, bila ya kuvunja maduka, bila ya kumpiga afisa wa polisi. William Ruto, his expectation was that these Gen Z youths waweze kuvunja magari, waweze kuharibu maduka, waweze kuchoma barabara, waweze kuwachapa maafisa wa polisi ili aweze kupata excuse ya kuweza kusema kwamba katika taifa la Kenya we don't sponsor and we don't support mayhem. Just imagine Nakuru County. Trust me. Hawa ni wananchi wa Nakuru County wanaandamana hivi. Tumeweza kuona Eldoret. Trust me, hii finance bill ikipita, these Kenya Kwanza MPs and William Ruto himself will find it rough when they go to the ground. Watakuwa wanakimbizwa, watakuwa wanapigwa mawe, watakuwa rejected. Na 2027 watakuwa rejected too. And even before 2027 watakataliwa. County ya Kisumu Na wao hawakuweza kuacha nyuma kaunti yake mheshimiwa ama ngome yake Mheshimiwa Raila Odinga. Kaunti ya Kisumu mnamo siku ya Ijumanne waliweza kuangalia wakawaachia wengine Nairobi wakaandamana kwanza. Siku ya leo Kisumu wakasema kwamba tuliwapima hali ya anga tukaona kwamba Ijumanne mlikuwa mnaandamana, Jumatano Mombasa wakaandamana. Sasa basi Alhamisi na sisi tunajiunga na nyinyi. Kumbuka kwamba hii leo Alhamisi tarehe 20 mwezi wa Juni mwaka 2024 ndiyo siku ambayo kura itapigwa kuweza kuamua iwapo ule mswada wa bajeti utapita ama utaangushwa. But as things are, mswada huu utapita because wabunge hawa wanaimba unison ya Bwana Ruto. Wabunge hawa wanaimba wimbo wa Bwana Ruto wa kuweza kusupport mswada wa bajeti. Kisumu wameweza kusema kwamba Zakayo shuka. Kisumu wameweza kusema kwamba endapo mswada huu utaweza kupita, trust me, it will not be business as usual. Trust me, mtu asije akakudanganya kwamba maandamano yanafanyika katika kaunti za opposition. Kama wewe ni mfuatilizi wa kituo changu, nitakupea updates kila kaunti. Sasa hivi tunataka kufululiza moja kwa moja mpaka Nanyuki Town. Nanyuki Town wananchi wameweza kujitokeza wakiwa wanaandamana wakisema they don't support finance bill. Wananchi wa bodaboda, vijana wa bodaboda, mama mboga, vijana ambao hawana kazi waliweza kujitokeza katika kaunti, yani katika town ya Nanyuki kuweza kuandamana because vijana wa bodaboda kipindi cha kampeni waliweza kuambiwa kwamba hawatakuwa wanatozwa ushuru mkubwa, watakuwa wanaundiwa mazingira mzuri ya kuchapa biashara. Vijana wa bodaboda waliweza kuambiwa kwamba hii serikali ni yao, kwa hivyo serikali yao itakuwa inawasikiliza. Mama mboga waliweza kuambiwa vizuri kwamba hii serikali ni yenu, tutakuwa tunawapunguzia ushuru, tutakuwa tunapitisha sheria ambazo zina favor biashara zenu. Mama mboga miaka miwili wameweza kusaulika. Mama mboga miaka miwili wanalia, watoto wao shuleni hawapati karo, watoto wao nyumbani chakula kimekuwa bei ghali. Serikali imeweza kuongezea ushuru, hawawezi wakafanya kazi vizuri. Watatorokea wapi Nanyuki Town? Wapenzi watazamaji, hayo maandamano yakiendelea kote nchini, sasa bloggers wa ndani, wabunge wa serikali wameanza kusema kwamba maandamano haya yako sponsored na mataifa ya nchi za nje ili kuweza kumpunish William Samoei Arap Ruto. The likes of Mutahi Ngunyi wameweza kushindwa kudrag Uhuru Kenyatta kuja kwa haya maandamano. Mutahi Ngunyi ameweza kushindwa kudrag Raila Odinga kuja kwa haya maandamano. The likes of Mutahi Ngunyi wameweza kushindwa kudrag Rigathi Gachagua kuja kwa haya maandamano. And now Bwana Mutahi Ngunyi is dragging a certain foreign country for sponsoring Kenyans demonstration against Ruto's Finance Bill 2024. Mutahi Ngunyi akaja akapost hivi: "Dear Kenyan MPs, have you considered that a foreign power unhappy with Ruto wants to occupy parliament? This protest against Finance Bill 2024 is not organic. Telephone numbers, etc. Someone wants to destabilize Kenya and create an Arab Spring, and our foolish children are the toys." Unasikia mtu mwenye anaitwa Mutahi Ngunyi anatusi wananchi, vijana wa Gen Z wenye wako kwenye maandamano, wanapigania uhuru wao, wanapigania usawa, wanapigania accountability of taxes, wanapigania kitu ambacho kinaitwa dictatorship kiweze kuondolewa hapa nchini. Bwana Mutahi Ngunyi is calling the Gen Z foolish. Hapa ndipo tumefika Mutahi Ngunyi. Mutahi Ngunyi ako na watoto kweli? Wale watoto wanavaa Pampers. Mutahi Ngunyi yuko na wasichana kweli? Wale wasichana wanavaa sodo, nikimaanisha sanitary towel. Anafurahia kipindi ambapo serikali inaongeza sanitary towel price. Anafurahia kipindi ambapo serikali inaongeza diapers price. Alafu anataka kutuambia eti kwamba Kenyans Gen Z are foolish. Mutahi Ngunyi anatueleza kwamba kuna taifa ambalo halijaweza kufurahia na William Ruto jinsi ambavyo anafanya kazi, maybe anatetea, anapigania mambo na climate change, jinsi ambavyo yeye ni wa puppet wa Amerika. Wanasema eti kwamba kuna mataifa ambayo hayajaweza kufurahia. Kwa hivyo basi haya mataifa yana sponsor maandamano. They want to capture parliament so that they can stabilize Kenya. What kind of thinking is that from Mr. Mutahi Ngunyi? Is he thinking as a grown-up or is he thinking as an idiot? Mimi siogopi kumwambia Mutahi Ngunyi kwamba you are thinking like an idiot. How can you call Gen Z? How can you call Kenya people who are fed up with Ruto's dictatorship, with Ruto's high taxation, with Ruto's misuse of Kenyan taxes, who are fed up with Ruto's tribalism? You are calling Gen Z as foolish. Is Mutahi Ngunyi well upstairs? What message can you tell Mutahi Ngunyi?